Ni waumini wa kanisa la Christian Life Church linaloongozwa na Mchungaji Domique Dibwe maarufu kama Kiboko ya Wachawi lililopo Buza Kwa Lulenge jijini Dar es Salaam, wakiimba wimbo wa kuwa na imani na mchungaji wao baada ya kanisa lao kufungwa. Waumini hao wamefika kanisani hapo asubuhi ya leo Jumapili ya Julai 28 mwaka 2024. Licha ya kuwa huduma imesitishwa, lakini wameendelea kusalia makundi makundi, huku wengine wakifanya maombi kabla ya kuanza kupinga uamuzi huo.
Lakini nimeenda kwa huyu baba akanisaidia. Nilikuwa sina kipato katika biashara zangu, lakini amenisaidia kadiri ya uwezo wake. Sasa hivi nauza biashara zangu vizuri, nina maisha mazuri. Nilikuwa sina kiwanja, nimenunua kiwanja. Nilikuwa sina pikipiki, nimenunua pikipiki kwa sababu ya Kiboko ya Wachawi. Kazi yangu mimi mama ntilie tu. Kwa nini jamani Tanzania, kwa nini wa viongozi wetu jamani, kwa nini msisaidie huyu mtu atoke? Kwani kafanya kosa gani ambalo hawezi kusamehewa, hawezi kusikilizwa? Mimi ndio hao jamani. Cha kwanza mimi ndo kanisaidia kabisa, naongea ukweli.
Sijashawishiwa na mtu yoyote. Mimi kutokana na matatizo yangu ya kichwani, najua naugua nini, nakuja kumuomba ananisaidia. Lakini ningeenda serikalini nakosa huduma kama hiyo, lakini wewe.
Barua ya kufungiwa kwa kanisa hilo imetaja sababu ni kwenda kinyume cha taratibu za usajili, ambapo barua hiyo iliandikwa Julai 25 mwaka 2024 ikimwelekeza Mchungaji Dibwe kufunga tawi la kanisa hilo eneo la Buza Kwa Lulenge.